Okay, kwa majina mimi naitwa Karanja, ni MCA wa Naivasha East na pia mimi ni chairman wa trade hapa kwa county na pia ni secretary general kwa MCAs. Leo gavana amekuwa hapa na ametoa ripoti ya jinsi, kwanza akasema vile amefanya na pili akasema atakavyofanya. Na unajua ya kwamba hiyo ripoti ya governor ambayo ni address, nimeona ya kwamba kwanza, nimeona it was very rich because imeangazia from the CIDP, akakuja kwa annual development plan, alafu akakuja kwa physical strategy actions. Na kwanza akasema ya kwamba kuhusu hospitali, which was very crucial, ambapo amesema ya kwamba 40% ya budget ambayo was 18 billion ilienda na ile itaenda kwa health. Akasema kuhusu Naivasha, na mnakumbuka ya kwamba kuna facilities zilijengwa nyingi sana na governor aliondoka huko Mai Mahiu, Naivasha, zikaachwa ambapo zikiwa white elephant. Na ndiposa amesema ya kwamba hizo amewekea mipango so that they move from just houses into hospitals, na hiyo tukaona ya kwamba ni jambo muhimu. Ya pili akasema ya kwamba anajaribu kuexpand facilities, na ndiposa akasema kuhusu level 4 hizo zote mmesikia kwa kila sub county, na hiyo ya sub county nimeona ya kwamba ni muhimu sana kwa sababu imekuwa vibaya sana watu kutoka Naivasha wanakuja PGH, kila mtu anafurika PGH. Therefore, by the virtue that atajenga level 4 kwa kila pahali, it means we will decongest PGH. Kwa hivyo that one nimeona ya kwamba ni muhimu na ni mzuri. Alafu governor ameongea kuhusu food na issues za food insecurity, ambapo amesema kuhusu fertilizer, akasema kuhusu herbicides na akasema kuhusu fish na restocking ya Lake Naivasha na zingine. Kwa hivyo hiyo pia nikaona ni jambo muhimu. Alafu akasema kuhusu ECDs na akasema kuhusu mpango yake ya kupatia chakula, nikaona hiyo pia inahitaji policies ambazo pengine assembly itakaa chini so that it will check whether the regulations and the policies are up to date and whether we require a law or not. Kwa hivyo hiyo nikaona ni mambo mazuri, lakini ile kimenifurahisha sana ni kwamba governor anaenda na trend ambazo ziko. Amesema Afraha Stadium itakamilika so that wakati tutakuwa tunafanya AFCON hapa kuwe na michezo, na nafikiria hiyo itakuwa jambo muhimu sana, kwa sababu immediately we open Afraha Stadium, watu wale watakuja Naivasha, watakuja Nakuru, watakuwa wengi sana. Kwa hivyo hiyo nimeona ya kwamba itatusaidia because it will open business. Kuna hii mambo ya ilikuweko last time na gavana aliyepita ya kufukuza watu wa matatu kwa town. Gavana amesema ya kwamba wamefanya dialogue na sasa wameopen. Kumbuka wakati matatu zilikuwa town, watu walikuwa wanapata biashara, na hiyo sasa amesema ya kwamba amerudisha hiyo, na hiyo nikaona ni strategy mzuri sana. Kuna mambo ambayo pia amesema ya dispute resolution mechanism. Unakumbuka kuna hii mambo ya War Memorial na ambayo nimesikia amesema ya kwamba they have wale ambao wamekuwa aggrieved waende kwa koti ama watumie other means ya kuangalia, which is, na hiyo nimeona ni mzuri, na akasema serikali yake inafuata sheria, na nafikiria kwamba hata sisi tumesema because it was a resolution of the assembly ya kwamba lease ikiisha, iwe ya Memorial, iwe ya Delamere, iwe ya nani, hata Egerton, ikirudi inarudi kwa county. Ikisharudi kwa county, the county now decide what to do. Kwa hivyo nimeona hiyo mambo ameguzia na akasema mambo ya maji na mambo. Kwa hivyo nimeona the whole debate ya leo na hiyo speech imekuwa wholesome na tuoni ya kwamba itakuwa na utata wote. So what the assembly will do is that for the next 14 days it will debate on that report so that tuangalie pahali tunahitaji sheria na pahali tunahitaji regulation. So to me it was a comprehensive report and that's what we have been asking the senator to do. Aje naye akae hapo aangalie ni wapi ambapo hakuna oversight inatakikana so that yeye na bunge waelewane so that we do the oversight, both the primary and the secondary oversight together.